Sisi kama wakazi wa mji wa Mombasa tumepata habari ya kwamba kuna msafara mkubwa ambao unakuja kutoka maeneo ya Meru, viongozi wa Meru, viongozi wa Embu, wafanyi biashara wa Meru na wafanyi biashara wa Embu wanakuja kufanya ziara mji Mombasa ili kuonana na gavana katika huu mji. Tunawaambia viongozi hawa, karibuni Mombasa, lakini shinikizo hili na presha msimjaribu kumtia gavana wetu wa mji wa Mombasa. Hii shinikizo lote ni sisi wananchi tuliosema ya kwamba mgokaa katika mji wetu hatutaki.
Takbir. Allahu Akbar.
Narejelea tena, mgokaa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, huu mwaka 2024 itakuwa mwisho katika mji wetu wa Mombasa.
Takbir. Allahu Akbar.
Ndugu zanguni, tunawaambia viongozi wa Kimeru, viongozi wa Kiembu, sote sisi ni Wakenya. Tumeishi miaka yote kama Wakenya. Tunawakaribisha Mombasa, mufanye biashara, mwaweza kufungua mahoteli, mwaweza kufungua mahardware, lakini biashara ya sumu ambayo ni mgokaa kuwapatia wananchi wetu Mombasa hatutoweza kukubali. Tunawaambia karibuni tena, hatutokubali muje hapa mtuletee sumu, sisi tufe, watoto wenu wasome, alafu kesho mji wetu Mombasa tumebakia ni wenda wazimu na mazombi. Kwa hivyo nawaambia wakazi wa mji wa Mombasa na Wakenya kwa jumla na viongozi walioko kule sehemu za Meru ya kwamba sisi hatuna ubaya na mtu yoyote wa bara katika mji wa Mombasa. Tumeishi nao zaidi ya miaka 100 na hatujawahi kosana nao hata siku moja, na wala hatuna nia mbaya na wao. Na tunawatahadharisha tena, na iwe mwanzo na mwisho, wakati yoyote wafanyi biashara wa Kimeru au wa Kiembu au wa aina yoyote inapotokezea matatizo, alafu anaweza kufunga masoko kwa kutumia uhuni wao, huu wakati huu umefika mwisho. Na sisi kama wakazi wa Mombasa hatukubali hata dakika moja masoko yetu ifungwe na wahuni ama watu ambao hawawezi kukaa na kuweza kushauriana makosa iko wapi. Kwa hivyo tunawaambia wafanyabiashara wote wa miraa, wa mgokaa, wakati panapokuwa na matatizo, ofisi ya gavana iko wazi, waweze kuonana naye. Lakini neno kutumia nguvu na kuwatisha wauzaji matunda na mboga na kufunga masoko yetu hatutokubali tena katika huu mji wa Mombasa. Hii itakuwa ndio mwanzo na ndio mwisho. Na namwomba gavana wa mji wa Mombasa, kuanzia leo tunawatangazia wakazi wa mji wa Mombasa, mtoto yoyote chini ya miaka 18 tukamwona amebeba mfuko wa mgokaa, tutamshika na tutampeleka katika jela baridi, jela iliyoko wapi kule Likoni, jela ya watoto, mpaka atueleze aliyemtuma ni nani na mahali alipoinunua duka tutaifunga kama wananchi wa Mombasa.
Takbir. Allahu Akbar.
Tunawaambia wauzaji wa mgokaa katika mji wa Mombasa, kijana yoyote mdogo chini ya umri akija kununua marungi kwako, akija kununua mgokaa kwako, na wewe ukamuuzia, ujue tutakuja kukushika wewe na duka lako tutalifunga, na litakalokuwa na liwe, hatuwezi kubali watoto wetu waweze kuangamia. Kwa hivyo nawaambia wakazi wa mji wa Mombasa, tushirikianeni pamoja sote kuhakikisha kwamba huu mji tumeulinda, tuhifadhi watoto wetu. Watoto wetu wameangamia, wamekuwa mazombi, watoto wetu wamekuwa wenda wazimu, na tukutokubali watu ambao watatuletea sumu na sisi tuwapatie fedha. Kwa haya machache, na nawaambia vile vile ile kiburi yao walionao wa bara wanapozungumza wakati panatokezea shida, eti magari zetu hasitokuja ya chakula, nyinyi Waswahili mtakufa na njaa. Tunawaambia tuko na njia 100 ya kupata chakula na tutakula kushinda nyinyi ambao mnaovuna hiyo matunda. Kwa hivyo sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa mapenzi, sisi ni watu wa kukaa na kila mtu vizuri, lakini hatukubali kuanzia sasa yoyote aweze kuharibu amani katika mji wetu na chochote ambacho itawajaribu watoto wetu. Kwa haya machache, hawa wote mnaoona wazee wenzangu wako nyuma yangu, sauti ni moja sote, na bado nashukuru gavana tumepatia petition yetu na kuhakikisha kwamba katika county assembly, Mungu akipenda, Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, karibuni itapitishwa, na itakapopitishwa biashara ya mgokaa ndani ya Mombasa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakuwa ndio mwisho katika mji wetu wa Mombasa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abu Hamza, tuambie tu katika ile petition yenu mlikuwa mmependekeza nini kwa governor? Kidogo tu katika ile
Katika petition mwisho closing ni kwamba mokoka iwe ban na miraa iwe ban
Tayeb, makofi jamani.
kwa sababu ya zile athari mbaya zinazopatikana za kiafya, kutuharibia elimu, kuharibu majumba yetu na talaka kuzidi, zote zimefungamanishwa na mokoka na miraa. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo tumeyafikisha, na bado tunafanya research nyingine zaidi, na sisi sasa hatuzungumzi tena kaunti ya Mombasa, twazungumzia jimbo la Pwani. Kaunti sita zote zina msimamo mmoja. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.